Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameongozana na Mama Maria Majaliwa, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, na Mheshimiwa Mhandisi Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mama Judith Mfugale pamoja na familia ya Mfugale, waombolezaji wote, itifaki imezingatiwa. Poleni sana kwa kumpoteza Mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale. Mheshimiwa Rais, tumesikia maelezo mengi yametolewa kuhusu elimu na ajira ya marehemu. Tumesikia vile vile kuhusu mchango wake wa kitaalamu. Vile vile tumesikia tuzo mbalimbali ambazo amezipata kutokana na utumishi wake uliotukuka, lakini vile vile tumepata ushuhuda kutoka kwa watoto na viongozi mbalimbali walioshiriki katika miradi ambayo ameisimamia. Kwa hiyo itoshe hapo, nisiongeze mengine, bali niseme basi tuendelee kumwenzi katika yale ambayo alikuwa akiyafanya na tujitahidi kadri tuwezavyo kuhaulisha yale yote aliyoyasimamia ili nasi tuendelee kuyafanya kama ambavyo alikuwa akiyatekeleza. Lakini Mheshimiwa Rais, katika salamu za familia wameonyesha ombwe kwamba familia ilikuwa haifahamu ni jinsi gani imetokea, na mimi kama msimamizi mkuu wa wizara ninawajibika kutoa maelezo mafupi. Mheshimiwa Rais, katika uongozi wa wizara tuna mikutano mbalimbali na ambapo tulikuwa tuna mkutano kati ya wizara na TANROADS siku ya Ijumaa wiki iliyopita ambao haukufanyika kwa sababu marehemu aliomba kikao kisogezwe hadi Jumanne, kwani alikuwa ana majukumu mengine ambayo hakuweza kuyaahirisha. Kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja, tuliridhia ombi hilo na kikao kilifanyika Jumanne kama ilivyopangwa. Kwa hiyo Jumanne tuliamka, hiyo tarehe 29 tuliamka kama siku ya kawaida. Mimi nilielekea bungeni na katibu mkuu wangu sekta ya ujenzi alikwenda kuongoza kikao hicho. Katika kikao hicho mnamo majira ya saa 4 Mhandisi Mfugale alisema anajisikia vibaya, na ndipo katibu mkuu akamweleza aende akapumzike katika ofisi jirani ambayo ni ofisi yake ili kikao kiendelee. Aliamka mwenyewe bila usaidizi wowote na kwenda katika ofisi ya katibu mkuu sekta ya ujenzi, na huku kikao kiliendelea. Lakini katibu mkuu aliwaambia kwenye kikao, endelee na kikao, kwanza niende nikamwangalie Mhandisi Mfugale, kisha tuje naye tuendelee na kikao chetu. Katibu mkuu alipofika ofisini kwake alimkuta marehemu ameketi kwenye kiti, lakini alionekana dhahiri kwamba hali yake si nzuri. Kwa hiyo aliuliza wale wasaidizi kumetokea nini? Wasaidizi wakasema hapana, alipofika hapa aliomba kiyoyozi kiongeze ubaridi, kitu ambacho kilifanywa, kisha akaketi kwenye kiti. Kwa hiyo katibu mkuu alifanya uratibu haraka wa magari pale na kumchukua marehemu Mfugale, kumtia kwenye gari na kumkimbiza katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Wakati huo alifanya uratibu na katibu mkuu afya ambaye aliandaa madaktari ambao walipofika pale Benjamin Mkapa walikuta wanasubiriwa pale na wakamchukua na kumkimbiza ili apate huduma stahiki. Lakini baada ya kufanya uchunguzi mfupi walisema mhandisi Patrick Aaron Lipilima Mfugale tayari amekwisha fariki. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tulianza uratibu wa kuitafuta familia ili tuijulishe kabla ya taarifa nyingine kuifikia jamii. Kwa hiyo hayo ndio maelezo rasmi kutoka katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhusu kilichotokea siku hiyo ambayo tuliamka ikiwa ni siku ya kawaida, lakini ikaishia kuwa siku ya majonzi ambayo tutaikumbuka katika historia ya wizara yetu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Baada ya salamu hizo fupi, sasa naomba kuwasilisha.
Asante.